Hii ni Mtoro TV.
Tutampa nafasi Sheikh Swedi walau dakika 5 aseme lolote. Najua yeye alituwakilisha kwenda kuzika na msafara mzito wa Samahat Mufti na wengineo waliopata bahati ya kwenda kuzika, lakini tumpe nafasi walau dakika 5 aseme lolote, kisha Ustadhi Abdul Latif atakuja kutupa faida kidogo. Sheikh Swedi, karibu, walau useme jambo inshallah.
Aubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nishukuru pia kwa viongozi wa msikiti kupata nafasi hii, walau nitie nukta kidogo katika jambo lililofanyika hapa sasa hivi. Jambo langu ni dogo sana, ni kuwapa salamu za wanamkata. Nilibahatika jana kwenda kushiriki mazishi ya huyu tunayemwombea dua leo, Sheikh Muhammad Idi Abu Idi, na pia nilipata bahati ya kuingia kaburini kumpokea ili kumuingiza katika ule mwanandani. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni jinsi gani familia na msimamizi wa mazishi Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar Zuberi alivyokuwa anajua tunavyoishi mimi na Sheikh Mohamed Idi. Sheikh Mohamed Idi pamoja na kufahamiana katika mambo mbalimbali, lakini mimi kuna mahali tulikutana ambako wengi wao hawajakutana naye. Mwaka 2011 tulianzisha taasisi ya kupeleka maujaji nchini Saudi Arabia, lakini pia Madina na kule Israeli na Palestina. Mtu pekee ambaye kwa kipindi hicho mpaka sasa ndiye alikuwa akitoa mafunzo ya ibada za hija na faida zake. Ni yeye ndio alikuwa kiongozi wetu katika suala zima la darsa, mafunzo na kuzunguka katika mikoa kwa ajili ya masuala ya hija. Na sikumshuhudia anaenda kwenye taasisi nyingine isipokuwa pale alipoalikwa na Shekhe Daktari Abubakar Zuberi ili akatoe darasa, na ama kwenye vipindi alikuwa akiendesha katika mazingira hayo. Kwa hiyo ukiangalia mahujaji wote waliokwenda na TCDO, Tanzania Charitable and Development Organization, watashuhudia kwamba picha zao wakati wa semina na mafunzo alikuwa ni Shekhe Mohamed Idi. Kwa hiyo hilo ni katika moja ambalo namkumbuka nalo kwa sababu alinibeba yeye pamoja na Shekhe Walidi, kwa sababu Walidi ndio makamu mwenyekiti wa TCDO na mimi nikiwa ndio mwenyekiti wa taasisi hiyo. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini hii ni kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu za Mkata wanawashukuru sana na mmethibitisha kwamba mliishi naye vizuri Dar es Salaam, kwa sababu umma uliokuwepo kutoka mataifa na mikoa mbalimbali, kusema kweli hakuna namna ya kusimulia. Waliokuwepo wanafahamu hali iliyokuwepo pale Mkata. Yaani Mkata ilibadilika kuwa ndio Dar es Salaam, kuwa ndio Mwanza, kuwa ndio Tanga mjini, na wote waliohudhuria walimfuata Sheikh Mohamed Abu Aidi. Vilio vilitawala, majonzi yalitawala, lakini mwisho wa yote ilikuwa ni kushukuru, kwa sababu hii ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kulikuwa hakuna namna, na sisi tunaendelea kusubiri wakati wetu, ikiwa dakika za chache zilizobaki, ikiwa masiku, ikiwa mwaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayejua. Nimalizie kwa kuwaomba kwa kuunga mkono jambo lililofanyika na uongozi wa msikiti wa Mtambani la kumwombea dua. Sisi hatuna jambo lolote tunaloweza kulifanya baada ya kifo chake isipokuwa ni kumwombea dua. Yaani hilo ndio jambo pekee tulilobaki nalo, na nipende kusema kwamba msikiti wa Mtambani Umekuwa ndio msikiti wa kwanza katika mfululizo wa watakaomuombea dua. Nikupongeze Sheikh Shabani Pembe kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu ina maana mtakuwa nyinyi wa kwanza. Hii ni adhuhuri ya kwanza baada ya kuzikwa kwake jana baada ya Ijumaa pale Mkata. Kwa ni washauri na kuwaomba kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaposema kwamba anapokufa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanaondoka mambo yote aliyotakiwa kujitengenezea, isipokuwa yanabaki mambo mangapi? Matatu. Moja ya lile ni waladu salih yad'u lahu, ni kubaki watu wema au mtoto mwema au ndugu mwema atakayemuombea dua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza maanswari na muhajirina waliokuwa katika mji wa Madina, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtindo wa kuzungukia makaburi na kuyasalimia, akihudhuria mazishi na kuwaombea dua, na wengine alikuwa akishuhudia wanapata adhabu ndani ya kaburi akiwaombea dua. Sasa waumini waliokuwepo pale wanakaa na shangaa, sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua na tunajua na mtume atakufa na maswahaba watakufa, sasa hao watakao kuja nani atawafanyia hili jambo? Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, watakao kuja baada yenu nyinyi mlioko hapa Madina na sehemu yoyote, yaquluna, watakuwa wanasema rabbana ghafir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kazi kubwa itakayokuwa inafanyika ambayo itajalizia lile analolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watakapokuja watasema, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusamee makosa yetu sisi, kwa maana walio hai kama tulivyofanya hapa leo, lakini uwasamee na wale waliotangulia, yani waliokufa miongoni mwa Waislamu wenzetu na waumini wenzetu. Lakini kuna kitu amekiongeza hicho, tutahadhari nacho, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie hila na ghila na hasadi miongoni mwa nyoyo zetu, ndani ya nyoyo zetu. Hapa kuna mgawanyiko, nimalizie kwa kulieleza hili. Mgawanyiko uliopo ni kwamba hila kwa waumini tunaoendelea kuishi, lakini kuna hila wanaofanyiwa marehemu, hawataki kumuombea dua. Hiyo ni katika vitu ambavyo tumeviomba visiwepo. Kwa hiyo ukiona wewe muombei dua marehemu, unakaa usemi yake mazuri, ujue dua hii haijakufikia. Na ukitaka dua hii ikufikie, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwaombee dua marehemu na useme mazuri yao yaliyo mengi. Na ama kama alivyokuwa mwanadamu hawezi kuacha kukosea, hakuna aliyesalimika na makosa, basi makosa yale yahifadhiwe na mapungufu yale yahifadhiwe, tuseme yale makamilifu ya huyo mtu, kwa sababu leo ukimsema hayupo ukamsema vibaya hawezi kukujibu. Subiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayemjibia, kwa sababu yeye ndio aliyeondoa roho yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwetu nyoyo zetu tukawa na hila, tukawa na ghila na hasadi ya kutotaka kuwaombea maiti wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.